Pale vile. Je, hii typhoid ni nini?
Typhoid fever Ni nini?
So ni nini? Maanake Wakenya wengi wanasikia tu kuhusiana na typhoid na typhoid, but do you really know what is typhoid? Do you really know, je, symptoms za kuangalia kupata kujua kwamba uko na typhoid ni nini? Je, unajua je first aid ukijua kwamba uko na typhoid unafanya ufanye kitu gani? Je, ni kitu gani ambacho kinasababisha hii typhoid? Tunaweza kuizuia namna gani? Bila shaka kuzungumza haya maswala yanataka mtaalamu, na huyo mtaalamu atakuwa ni daktari kutoka katika hospitali ya AAR Kiambu Road pale vile, almaarufu Dr. Wambui, ndio tutatuambia hii story yote na tunaweza kujikinga namna gani, na vile vile pia tutaweza kusikia pia bites mbalimbali kutoka pia kwa wizara waziri yani CS katika masuala ya afya hapa nchini Kenya almaarufu Nakhumicha alisema namna gani. Tutapata pia wakati pia kuzungumza pia na nduguye yule mwalimu ambaye aliaga dunia, pia tupate kujua pia kuko namna gani, na madaktari pia upande wa Eldoret pia ambao waliwashughulikia wagonjwa mbalimbali kuhusiana na hii story nzima kupitia katika Gumzo 47. Kwa hivyo usicheze mbali, twende hivi turudi.
Yeah, twende hivi turudi.
Yeah, tukienda hivi tukirejea, bila shaka itakuwa ni Gumzo 47 live.
Radio 47 104.3 Webuye. Hapa ndipo.
Ipepete, ipepete. Ipepete, ipepete. Ipepete, ipepete. Ipepete. Massa Wood, Kenyan boy, 001. Kiuno bila mfupa, unavyokata we malkia falipupa, kwako nimedata, kasura changa changa, ngozi ya kokobata, shepu mkalisia sanga, yani swadakta, we mama wangu moyo utaupeleka puta, nitakukosa sinyora mia mo, my mama sita, karibu come closer, katoto bisikutikuti, madwititwiti, kamejazia katikati, yani tikitiki, kalivyo katamu, yani keki keki, madwititwiti, spidi mia misifungi breki, tukijigichiki, we mama ipepete ukinama, ai we mama ipepete ukichutama, pepete, ipepete, nitakufikisha hadi unapotaka, basi ongeza majonjo leo taratibu, mimi sina garaka mpaka majogo. I love the way gari kwa midadi, you turn me, oh. Fundi wako wa mapenzi chumbani, mandingo ndingo, oh. Nigongeleka msumari kwa nyundo yako mmeo, oh. Nizungushie kausukani, drive me, drive me loco, oh. Katoto bisikutikuti, madwititwiti, kamejazia katikati, yani tikitiki, kalivyo katamu, yani keki keki, madwititwiti, spidi mia misifungi breki, tukijigichigi, hey mama, ipepete ukinama, ai we mama, ipepete ukichutama.
Gumzo 47.
Gumzo 47, kama vile tulikuambia kwamba tutakuwa na Daktari Wambui kutoka katika hospitali ya AAR Kiambu hapa hivi ili aweze kutuambia mengi tuweze kujua kuhusiana na hii typhoid fever ni kitu gani, ili tuweze kutoa wasiwasi.
Typhoid fever ni nini?
Daktari, karibu sana katika studio zetu za Radio 47.
Asante sana, Emmanuel.
Na by the way ni jirani wetu tu hapa.
Naam.
Kwa namna gani AAR pale?
Tuko salama, tukufanya tu kazi treating patients.
Okay.
Naam.
Alright.
Yeah.
Bibi daktari, kwa hivi sasa tungelipenda you shed light tupate kujua mengi zaidi kuhusiana na hii typhoid fever, manake ni kitu kwa hivi sasa ambacho Wakenya wengi wamekiogopa na ule mkondo umechukua, manake ni kitu kimekuwekwa hapa nchini Kenya, lakini mkondo ambao umechukua hususan kulingana na zile stories zinatoka upande wa Mukumu, Wakenya wanajiuliza maswali.
Sure. Naam.
Je, ni typhoid ama imekuja katika njia nyingine ama ni kitu chengine ama hii typhoid imebadilisha mkondo ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwanza tuanze na typhoid fever ni kitu gani, daktari?
So typhoid fever kwa watu wengine tunaita, madaktari tunaita enteric fever.